Ninajua uko nyumbani kwenu, ninajua unafanya kazi Kiwira. Kiwira wana matatizo mengi. Mbunge wa jimbo amezungumza, lakini hajazungumza nayo na mimi ya muhimu kuyazungumza. Wanawake wa Kiwira unafahamu ni wanajituma kwa biashara. Maeneo wanayofanyia biashara, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ninajua wewe ni mkuu wa muhimili, utaenda kuwasaidia kuweka mazingira mazuri ya biashara katika soko la Kiwira. Mheshimiwa Spika, wewe ni mtu unayependa maendeleo, hususan wanawake. Wanawake hawa wanapata mikopo ya asilimia 10, kwa maana asilimia 4 ya wanawake, asilimia 4 vijana, asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Ninaomba vikundi vingine vinakosa vigezo kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Ninajua diwani yupo na anawasimamia, ninafahamu mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, lakini tunaomba uzidi kutuombea mikopo na asasi zingine ziwasaidie wanawake wa Kiwira na wanawake wa mkoa wa Rungwe. Nimalizie kusema Mheshimiwa Spika, wewe una kamati ndogo ya sheria kule bungeni. Halmashauri yetu imepitisha uuzwaji wa parachichi kwenye AMCOS. Sikatai AMCOS kununua parachichi. Ninakuomba Mheshimiwa Spika, tunahitaji ununuzi wa watu wengi, kwa sababu akija watu wengi kununua, bei ya parachichi itakuwa bora na wanawake hawa na wananchi hawa watafaidika. Mimi ninaunga wanaonunua parachichi walipe kodi kwenye halmashauri, maana bila kodi halmashauri haiwezi kuwa na maendeleo. Lakini ni lazima tuweke soko huria, watu wengi waje kununua parachichi, bei itakuwa nzuri, manake tukiweka bei moja inakuwa na ukandamizaji kwa wakulima. Ninajua unaweza, utawasimamia wana Rungwe, utawasimamia wana Kiwira. Peoples! Nimemaliza.